Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu kuna Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu kunako studio za Data Sports, na leo hii bwana tuko na chambuzi la dunia, mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Brother, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, hofu kwako.
Mimi namshukuru Mungu niko poa, sijui wewe.
Nami pia namshukuru yule aliyetuumba. Niko vizuri.
Ndio. Karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Okay, sawa. Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu na yako mengi ambayo tumekuandalia, lakini kubwa zaidi tutakwenda kutazama ubora katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mwenendo wa klabu hiyo vipi, yeye anaakisi ubora katika kombe la mabingwa barani Afrika, ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Simba katika hatua ya makundi amecheza michezo mitatu na kupata alama tatu katika mchezo mmoja dhidi ya Vipers. Ramadhani, unadhani kiwango hiki ambacho kimeonyeshwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo mitatu kupata alama tatu dhidi ya Vipers kinaakisi ubora na kinaleta matumaini gani katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Naam. Kimsingi matokeo sio mazuri sana kwa sababu mechi tatu ushinde mechi moja, mwingine anaweza kusema hivyo. Lakini kwa namna unaangalia mwenendo wa mechi zenyewe Simba ilivyocheza, lakini pia na namna ambavyo mechi imebakiza, unajiona kwamba wala hakuna tatizo kubwa kihivyo.
Ndio.
Mwenendo sio mbaya kwa ufupi, kwa sababu inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama tatu. Anayeongoza amewacha wengi pakubwa, tunamaanisha Raja Casablanca katika kundi C, yeye ana alama 9, amefunga mabao 10, hajaruhusu lolote.
Ndio.
Lakini ukitoka yeye anayefuatia hapo maana yake atakuwa nani? Horoya, sio?
Horoya, yes.
Yeye ana alama ngapi?
Horoya amemfunga Simba, lakini amemfunga pia, ametoa draw.
3, amefunga Simba. Hapana, na Vipers ni suluhu.
Yes.
Kwa hiyo ana alama 4, alafu wanafuatia Simba.
Alama 4.
Lakini kumbuka mechi zinazofuata hizo tatu, Simba ana mechi 2 pale kwa Mkapa, mechi ambazo alishacheza na lile fupa gumu la kundi ambalo ni Raja.
Ndio.
Wote tunakumbuka alifungwa mabao 3-0.
Ndio.
Lakini wale Horoya ambao walimfunga Simba kwao kule wanakuja kucheza kwa Mkapa na Simba.
Ndio.
Lakini pia Vipers ambao Simba tayari wameshachukua pointi 3 kule kwenye uwanja wao wa St Mary kule nchini Uganda, wanakuja kwa Mkapa.
Ndio.
Na Simba kwenye Mkapa unajua rekodi zao nzuri si haba.
Ndio.
Mpaka sasa mechi 24 wameshinda 18, sare 4, wamefungwa 2 katika kuanzia mwaka 2018 19 mpaka katika msimu huu.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri walifungwa na Jwaneng Galaxy mabao 3-1 katika msimu wa 2021 22 wa ligi ya mabingwa.
Ndio.
Lakini na hivi juzi wamefungwa na Raja. Lakini hizi nyingine wameshinda 18, waliofungwa pamoja na kina Ahli, kina Kaizer Chiefs, kina AS Vita, kina El Merreikh, timu nyingi.
Ndio.
Kaizer Chiefs nimeshaitaja, lakini Orlando pia, RS Berkane. Kwa hiyo ni matumaini kwamba Simba pengine wataendeleza moto ule ule dhidi ya Vipers, dhidi pia ya Horoya.
Ndio.
Alimradi wajipange vizuri, badala ya kushinda tu kwenye mdomo na makaratasi kwamba kwa Mkapa toki mtu. Raja ameonyesha kwamba kumbe mwingine akija kitofauti anaweza kapata matokeo.
Ndio.
Lakini Simba kwa kikosi walichonacho, kwa morali walionayo, kwa uzoefu walionao katika michuano hii, naamini mwenendo si mbaya.
Ndio.
Umezungumza vyema kweli, Simba inashika nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika kwenye viwango vyake.
Ndio.
Kwa sababu gani? Simba ina pointi 25. Sasa pointi 25 maana yake ndio inashika nafasi ya 12. Ya kwanza kwenye orodha ni timu ya Ahli ya Misri, yenyewe na pointi 58. Ya pili Wydad pointi 54. Ukienda unaikuta Simba katika nafasi ya 12 na pointi 25. Chini yake kuna Horoya yenye pointi 24. Au Vipers yao ni wa 35, wana alama 5, yani pointi 5.
Okay.
Lakini kikubwa zaidi kinachotia faraja kwamba Simba japo ni ya tatu, mwenendo si mbaya na ina uwezo wa kupindua meza kibabe kutoka pale nafasi ya tatu ilipo ikawa katika nafasi ya pili, ambayo ni nafasi mojawapo kati ya mbili za kufuzu kwa robo finali, ipo kubwa. Hatuwezi jua vinara wa ligi wa kundi si hilo Raja wako mbali, wana pointi 9, lakini huwezi jua soka, unajua mpaka ichezwe uwanjani.
Ndio.
Matokeo yanaweza kawa kwenye makaratasi unaona Raja unstoppable, hamna kuweza kuizuia. Inafunga mabao 10 hajaruhusu lolote. Inawezekana inataka kuleta kasiri iliyofanya mwaka 2020 21 wakati inashiriki kombe la shirikisho katika kundi lake, iliwafagia wote waliokutana nao. Walikuwa katika kundi pamoja na Pyramids ya Misri, walikuwa katika kundi pamoja na Nkana ya Zambia.
Ndio. Okay.
Wote walifungwa katika kundi lao, yani nyumbani na ugenini, wakapata mabao 13, lakini wao wakiwa hawajafungwa bao lolote katika hatua ya makundi Raja.
Ndio.
Kwa hiyo isije ikawa kuna dalili pengine wanataka kufanya mwendo ule ule katika msimu huu, kwa sababu tayari washaifunga timu ngumu ya Simba kwa Mkapa mabao 3, washaifunga Vipers mabao 5, washaifunga Horoya mabao 2 kwao, yani kule nyumbani kwa Horoya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni haizuiliki, lakini sasa hii nafasi ya pili, japo kweli ya kwanza nayo haijawa confirmed, lolote linaweza kutokea kama nilivyosema, lakini ya pili Simba wanayo msuli huo.
Ndio.
Kinachotia matumaini zaidi ni kwamba hata ile dhidi ya Horoya ambayo Simba walifungwa bao 1-0, lakini ukifuata mechi ukaiangalia kiundani unakuta Simba matokeo tu ndio yaliwakataa, lakini kwenye takwimu nyingine muhimu ndani ya uwanja Simba walikuwa far better kulinganisha na wenyeji Horoya. Kwa sababu gani? Umiliki wa mpira Simba walimiliki 55% kwa ujumla. Walifika langoni kwa Horoya walipiga mashuti 12, wakati wenyeji walifikia lango la Simba walipiga mashuti 9.
Ndio.
Mashuti ya kulenga lango Simba walipiga 3, wenyeji walipiga 3. Kwa hiyo unaona hapo kwamba haikuwa tatizo kivyo sana kwa Simba katika mechi ile.
Ndio.
Bahati mbaya tu ni kwamba tunaita mashuti yasiyolenga lango, off targets. Katika yale mashuti 12, maana tunaona 3 tu ndio yalilenga lango. Haya mengine haya ni pamoja na yale ambayo kapteni John Bocco hakuamka vizuri siku ile.
Ndio.
Alikosa mabao ambayo kwa kawaida huwa anafunga, kwa sababu John Bocco mzuri katika kubadilisha nafasi kuwa mabao kwenye ligi kuu, inathibitisha hilo. Ana mabao 9, ana assist 1 katika muda mfupi tu aliocheza, kwa sababu msimu hajacheza mechi nyingi, si ndio? Lakini kule siku hiyo amepata nafasi dakika 57 ambayo huwa nafasi kama zile anazitumia anafunga. Alipata pasi nzuri sana kwa Chama akapiga nje. Alipata nafasi dakika 79 aliletewa na Kibu Dennis akakosa.
Ndio.
Alipata tena dakika 88, hiyo at least alipiga, lakini mpira ukawa blocked. Lakini kuna Clatous Chota Chama ambaye yeye pia ni mzuri kutumia nafasi au kutoa pasi kwa wenzake. Siku hiyo dakika ya 74 alipata nafasi nzuri akakosa. Kwa hiyo unaona kwamba walioikosesha ushindi siku ile sio kwamba Horoya walikuwa wazuri kuliko Simba, japo na waheshimu, maana kauli nzito, lakini ni kwamba Simba walijikosesha wenyewe walau alama moja au kuondoka na alama zote tatu kutokana na nafasi hatarishi walizotengeneza nzuri, wamejitengenezea wenyewe, lakini hawakuweza kuzitumia.
Ndio. Sawa.
Lakini hilo yote 9, 10 ni kwamba tukifuatilia michuano hii ya ligi ya mabingwa mpaka sasa, timu nyingi zimeshacheza mechi tatu tatu, baadhi tu chache zimecheza mechi mbili.
Ndio.
Hizi mbili zilizocheza ni pamoja na Ahli ya Misri imecheza mechi mbili, tena imefungwa moja, imetoa sare moja. AS Vita ya Kongo imecheza mechi mbili, lakini kuna nadhani na Petro Atletico, kuna timu nyingine kama mbili hivi nyingine zinaungana na Ahli na AS Vita kwamba hazijacheza mechi tatu zenyewe mpaka sasa. Lakini ukizichukua zote sasa kwa ujumla wake zilivyo perform katika raundi hii ya tatu ambayo ni chache hizo nilizokutajia karibu 4 ambazo hazijatimiza mechi tatu, lakini ukiifuatisha kwa vigezo vingine unapata matumaini kwamba Simba kweli inashiriki kibabe michuano hii, ijapokuwa kwenye kundi lake ndio hiyo ina alama 3, iko nafasi ya 3.
Ndio.
Labda utaniuliza kivipi? Ni kwamba kwa mfano tukiangalia timu zinazoongoza kwa kupiga pasi nyingi, maana hiki ni kigezo kimojawapo cha kuonyesha kwamba wewe mkubwa unashiriki kikubwa. Kumbuka Simba hivi karibuni inaelekea kubadilisha falsafa kutoka kucheza possession style of play kwenda kwenye direct style of play, yani kutoka mpira wa kumiliki sana kutengeneza nafasi almaarufu kama soka biriani, soka dubenga, soka sambaloketo.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi inakwenda katika mpira wa moja kwa moja.
Yes.
Kwa hiyo pasi zake zile zimepungua kutokana na baadhi ya maelekezo ya kiufundi ya mwalimu Robertinho katika kuifanya timu iwe ya ushindi zaidi na sio kufurahisha tu bila kupata ushindi. Sasa katika transition, katika mabadiliko ya kutoka mpira wa kumiliki sana kwenda mpira wa moja kwa moja ambao sifa yake ni pasi zote mwelekeo uwe ni mbele na sio pembeni au nyuma. Pasi za pembeni au nyuma ziwe tu mara moja moja inapobidi, lakini msingi hasa ni kupeleka pasi mbele na mipira yote ielekezwe katika final third.
Ndio.
Matokeo yake Simba imepunguza kidogo umilikaji wa mpira, lakini pamoja na kupunguza kwake, huwezi amini, timu zinazoongoza kwa kumiliki zaidi mpira kwenye mechi zake hapa tunapozungumza za katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua imefika raundi ya 3, timu chache tu ndo ambazo zimecheza mechi mbili mbili.
Ndio.
Simba ni ya 3 kwa kumiliki mpira. Kivipi? Inayoongoza ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini.
Okay.
Yenyewe mpaka sasa wastani wa kumiliki mpira ni 61%.
Ndio.
Hiyo ndo top katika ligi ya mabingwa barani Afrika kufikia sasa hapa tunapozungumza. Ya pili Ni Raja Casablanca ambayo ipo pamoja na Simba kwenye kundi lake, si ndio?
Ndio.
Yenyewe umiliki wa mpira ni 57% kwa ujumla wake. I mean kwa wastani ukishachukua ilivyomiliki mpira katika mechi tatu zilizopita, ukigawanya unapata mlinganyo, uwiano unapata 57%.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka hii inayofuatia kwa possession, kwa kumiliki mpira 57% Raja ilipocheza na Simba,
Ndio.
approach zao ni kwamba mpira waliumiliki zaidi Simba. Simba walimiliki mpira 68%, Raja 32%. Lakini bado ukichukua umilikaji wake wa 32% walizocheza dhidi ya Simba, lakini walimiliki kwa 70% dhidi ya wale walioenda kucheza nao kule wakala tano, nani, Vipers, alafu 63% dhidi ya Horoya.
Vipers.
Kwa ujumla ukigawanya hapa unapata asilimia hizo 57. Ya tatu ambayo ni ya pili pia tunaweza kusema kwa sababu nayo ina asilimia hizo 57 ni Esperance de Tunis. Unajua Esperance de Tunis na Raja kama mapacha hivi wanafuatana sana kwa sababu hata kwenye viwango vya CAF ukiondoa Al Ahly ambayo ina pointi 58 inaongoza kwa ubora barani Afrika, ikifuatia Wydad yenye alama 54.
Yes.
Zinazofuatia kwa kufuatana kwa kushikana ni Raja yenye pointi 41 na Esperance de Tunis yenye pointi 41.
Ndio.
Sasa katika possession pia zipo pamoja, Raja 57%, Esperance de Tunis 57%. Hata kwenye makundi yao ndio timu pekee ambazo zimefyagia timu zote walizokutana nazo mpaka sasa. Mechi tatu tatu ameshinda zote. Esperance nayo kashinda zote. Ana pointi 9 kwenye kundi lake, lakini amefunga mabao 4, hajaruhusu bao. Raja ana pointi 9 kwenye kundi ambalo ipo na Simba, amefunga mabao 10, hajaruhusu bao. Kwa hiyo zinafatana fatana sana hizi Raja na Esperance, japokuwa moja ni ya Tunisia, nyingine ni ya Morocco. Kwa hiyo kutoka Esperance na Raja zenye umiliki wa mpira 57%, inayofuatia ni Simba ya Tanzania. Simba inayotoka katika ligi bora nambari 9 kwa ubora wa shirikisho la, kwa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, mahala pa kuchezea. Ili siku hizi tumekuwa tukilisisitiza sana ili watu wasiconfuse na ile position nyingine ya ligi katika shirikisho la kimataifa la soka la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS.
Ndio. Na ile namba 5, yes. Ndio.
Ile kwa sababu haiangalii tu mahala pa kuchezea, inaangalia na vigezo vingine vikiwamo vya uwekezaji, lakini pia namna ambavyo ligi husika inaonyeshwa mubashara na kufuatiliwa kwa kiwango gani na watu mbalimbali duniani. Kule Tanzania 5, lakini kwenye CAF ambayo yenyewe kimsingi inaangalia tu pa kuchezea, Tanzania ni ligi bora namba 9. Sasa Simba ndio inatoka katika ligi hii, lakini ikiwa na umilikaji wa mpira wa 56%.
Ndio.
Haiko peke yake kwenye hii 56%, iko pamoja na Petro Atletico ya Angola 56%. Hizo tunaweza kusema ni timu za tatu sasa, kwa sababu kuna Mamelodi 61%, Raja na Esperance za pili 57%, za tatu ni Simba na Petro Atletico 56%. Zinazofuatia hapo ni CR Belouizdad ya Algeria na AS Vita ya Congo DRC, zenyewe umilikaji wa mpira wastani ni 54%. Halafu kutoka wao inayofuatia ya tano ni Al Ahly ya Misri ambayo wastani wake wa kumiliki mpira ni 53%. Ikumbukwe wao wastani umepatikana kwa mechi zao mbili walizocheza. Kwa hiyo unaiona hapa Simba, ulichoniuliza kile awali, ushiriki wake vipi? Ni kwamba kweli kwenye jedwali pale la msimamo kwenye kundi lao, kundi la C, Simba ni ya tatu, ina alama 3. Lakini ina uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri, ishindwe yenyewe tu, kwa sababu Vipers wanakuja kwa Mkapa, Horoya wanakuja kwa Mkapa, si ndio?
Ndio.
Lakini hatuishii tu kwenye umilikaji wa mpira. Labda twende sasa kwa uhakika pasi zinavyopigwa. Simba wako katika position ipi katika upigaji pasi? Kumbuka Simba wamepunguza kasi yao ya kumiliki sana mpira. Kwa pasi hatutarajii ziwe nyingi sana kwa Simba. Lakini pamoja na kwamba zimepungua, huwezi amini hapa tunapozungumza katika klabu 16 zilizopo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ni inashika nafasi ya 6 kwa kupiga pasi nyingi.
Ndio.
Orodha yake iko kama ifuatavyo kufikia sasa. Namba 1 kwa pasi nyingi mpaka sasa ni Mamelodi tena. Yenyewe mpaka sasa imepiga pasi 1678.
Okay.
Mamelodi. Inayofuatia Raja. Raja Casablanca. Wao wamepiga pasi 1458.
Yes.
Ya pili hiyo. Inayofuatia ya tatu, pacha wake nilikwambia wanafuatana fuatana. Nani? Esperance de Tunis.
Esperance de Tunis.
Yenyewe imepiga pasi 1431.
Ndio.
Kutoka Esperance inayofuatia ni Esperance, inayofuatia ni klabu ya Petro Atletico ya Angola, yenyewe imepiga pasi 1337. Alafu kutoka Petro inakuja CR Belouizdad hii ya Algeria imepiga pasi 1330, namba 5.
Namba 5. Ndio.
Ya sita Nyama Simba, wana wa Msimbazi, wao wamepiga pasi 1316.
Simba. Ndio.
Jiulize, je, wangeamua kucheza mpira ule ule, soka, soka biriani, soka sambusa, soka dubenga, soka sambaloketo, pengine wasingekuwa nafasi ya sita, wangekuwa juu zaidi.
Ndio.
Matokeo hiyo ndo kitu kingine, lakini kwa pasi si haba, wamezipunguza, lakini bado ni wa sita. Kumbuka wa sita kati ya timu 16 ambazo zimegawanywa katika makundi manne ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Sasa hivi ni viashiria kwamba Simba bado inacheza kibabe kama mkubwa mmojawapo katika medani za soka barani Afrika. Lakini kwa kuthibitisha zaidi, kwa mfano katika mechi waliocheza dhidi ya Vipers ya Uganda, Simba si walicheza ugenini, lakini huwezi amini bado walibuldozi ile mechi, yaani waliendelea wao kumiliki zaidi katika mechi ile.
Ndio. Okay.
Kwa mfano wachezaji waliong'ara zaidi kwa pasi ni pamoja na Enoch Inonga Baka, ni pamoja na Shabalala, Mohamed Hussein nahodha msaidizi, ni pamoja na Shomari Kapombe.
Yes.
Kivipi? Inonga Baka amekuwa rated very high katika mechi ile, yani amewekwa alama za juu, ni kwa sababu alifunga goli moja lile ambalo liliwapa Simba ushindi kama unakumbuka vizuri, dakika ya 60, lakini pia alitoa pasi 18.
Ndio.
Kumbuka Simba wanapiga hizo pasi nyingi na nini, lakini wachezaji wake hawapigi pasi nyingi, yani maana yake kwamba zimegawanywa wachezaji tofauti tofauti, kwa sababu Inonga Baka pasi 18, lakini amekuwa rated high, amekuwa juu, sio kwa sababu ya pasi tu nyingi zile 18, lakini kwa sababu ya lile bao alofunga. Lakini kimsingi kwenye pasi wapo wengine walopiga nyingi. Kapombe katika nafasi yake ya beki mbili alicheza faulo moja, alipiga tako mbili, lakini alipiga pasi 25 Kapombe. Kushoto Shabalala alipiga tako mbili, tako si unajua watazamaji wako, ili kuingia uvunguni kwenda kuchukua mpira, alafu bila hata kuleta kusababisha faulo kuelekea langoni kwako, kuleta hatari.
Tackling, yes.
Alipiga tako mbili Shabalala, lakini pia alipiga pasi 25.
Ndio.
Kwa hiyo Shabalala na Kapombe peke yao walipiga pasi 50 wawili yao katika siku ile. Hao ni mabeki kumbuka. Hapa nikiashiria tu kwamba namna gani Simba wako juu katika kucheza, ijapokuwa kwenye msimamo mpaka sasa wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, wakiongoza Raja na alama 9 ambazo ni 100%, wakifuatia Horoya wenye alama 4, Simba na alama 3. Kwa hiyo kwa ujumla tu, kuokoa muda ni kwamba kwenye kujibu swali lako la msingi, ushiriki wa Simba so far so good, sio mbaya kihivyo. Wamefungwa na timu bora sana, nimekwambia namba 3 kwa ubora barani Afrika Raja, si ndio eh?
Ndio.
Lakini wamefungwa na Horoya ugenini katika mechi ambayo wao wenyewe naweza kusema walijikosesha tu fursa, kwa sababu walicheza vizuri zaidi kuliko wenyeji Horoya, walifika zaidi, wakapiga mashuti zaidi, takwimu nimeshakupa, matokeo yakakataa.
Ndio. Ndio.
Lakini mechi ya ugenini ambayo ilikuwa do or die, kufa na kupona dhidi ya Vipers, walipotaka matokeo na wakayapata dhidi ya Vipers. Hivyo naona ushiriki wao si mbaya so far. Yes.
Okay.
Ndio.
Au labda kwa jinsi ambavyo tunaitazama klabu hiyo, kuna msemaji Simba, umezungumza mengi kwamba matokeo yake si mabaya na wana nafasi kubwa pia ya kufanya vizuri. Kama kuna cha kuongezea labda.
Kuongezea msisitizo tu, ninaposema hapa si mabaya, hizi ni estimations, predictions, yani makisio kutokana na makaratasi, makisio kutokana na Simba namna walivyocheza katika hizi mechi zao hizi. Matokeo hayaakisi sana uhalisia walivyocheza, kwa sababu ukiondoa mechi dhidi ya Raja, hiyo haina bla bla. Hiyo unaosema hamna maneno. Raja walikuwa on top katika mechi ile, japokuwa Simba walimiliki zaidi, maana waliachiwa kimkakati na Raja bila shaka.
Ndio.
Lakini mechi dhidi ya Horoya ni matokeo tu yaliwakataa. Wao walikuwa on top kila kitu. Kweli mpaka dakika 68 walikuwa hawajapiga shot on target. Lakini kuanzia pale alipoingia Kibudi, alipoingia John Bocco captain, Simba walichukua mechi ile. Hawakufunga tu wenyewe. Kwa hiyo huwezi kusema walicheza vibaya. Mechi dhidi ya Vipers walicheza kikubwa, tuliona. Walitafutana end to end, ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba dhidi ya Vipers ukawapa matokeo.
Ndio.
Cha msingi kuzingatia, nasisitiza, isiwe kushindia kwa mdomoni kama sisi ambao tunazungumza hapa mimi na wewe.
Isiwe kuishi kwa historia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hapana, kuna kitu cha kufanya ili kwa Mkapa iendelee ile slogan hatoki mtu, basi ionekane kwa vitendo uwanjani. Naamini uwezo wanao, lakini kubwa zaidi waepuke pia, watafute mbinu za kuepuka mabao wanayofungwa kwa mipira ya kutenga.
Yes.
Ili tatizo limekuwa wengine wanaweza kusema la kitaifa, lakini linawakuta wengi.
Ndio.
Simba wafanyie kazi hili, kwa sababu katika mechi dhidi ya Horoya bao lililowadhuru lilikuwa mpira wa kutenga, si ndio?
Ndio.
Lakini hata katika ligi kuu Tanzania bara Simba mpaka dakika hii wana mabao mengi 55 kutokana na mechi 23.
Ndio.
Wameruhusu mabao 14, lakini 4 wameyaruhusu, wamefungwa kwa njia ya mipira ya kutenga.
Ndio. Ya kutenga, yes.
Hili wakilifanyia kazi katika kipindi hiki cha kusubiri mechi hiyo dhidi ya Vipers itakayopigwa kwa Mkapa, wakilifanyia kazi, lakini pia wakaongeza jitihada kama walivyocheza dhidi ya Vipers kule St Mary, ambako kila mchezaji uwanjani alikuwa na njaa na shauku ya kutaka mpira, alikuwa anaipigania timu kwelikweli. Walionekana dhidi ya Vipers wanakimbia sana, mipira 50 kwa 50 wanaifikia. Hakika wakiendeleza kile, bado naona nafasi ya Simba ipo, ipo, ipo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kuhakikisha kwamba wana maintain, wanadumisha kile walichokionyesha dhidi ya Vipers. Sizungumzii matokeo, nazungumzia vile walivyokuwa wakicheza uwanjani, wanaonekana jinsi wanavyojituma.
Yes.
Lakini pia na hili la kufanyia kazi mipira ya kutenga. Hayo wakiyafanyia vizuri, wakimaintain, wakidumisha kile walichokionyesha dhidi ya Vipers, zile nilizozisema sifa zake kwamba wanakimbia zaidi mara mbili zaidi ya mpinzani, lakini pia wanahakikisha mipira nusu kwa nusu wanaipata wao, wanashambulia kwa pamoja, pa kuzuia wanaenda kuzuia.
Ndio.
Chama, kumbuka, Chama mzuri sana Simba ikiwa na mpira, lakini siku ile off ball movement, mikimbio ile bila mpira, Chama alionekana yuko juu.
Ndio.
Ndio maana alikuwa anaonekana kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la wapinzani, eneo la kati, eneo la Simba, mara kadhaa Chama alionekana. Ndio maana hata kuna wakati mipira ya ile wanaita ya counter attack, mashambulizi ya kushtukiza, yalikuwa anamkuta Chama wakati mwingine, kwa sababu alikuwa kwenye maeneo mengi uwanjani. Nimemtaja Chama kusudi kwa sababu yeye anajulikana sifa yake bora ni pale Simba na mpira.
Ndio.
Chujio hili linafanya mambo mengi. Mpira wa ovyo ovyo anaweza akautengeneza ukawa mzuri, akatoa pasi kwa mtu kama assist, akatoa kama pre assist, yani pasi kabla pasi ya bao.
Ndio.
Si mzuri pale ambapo Simba inashambuliwa, lakini siku ile dhidi ya Vipers Chama alifanya kazi kubwa sana na kuonyesha ubora mwingine. Sasa kama Chama alifanya vile, wengine hao ni kawaida na wako vizuri zaidi.
Sadakta.
Hapo nazungumzia kina Muzamiru, kina Kibudi, kina yani wote waliocheza.
Ndio.
Wakikiwezesha kile kukidumisha, nasisitiza, na alafu akafanyia kazi umakini katika kucheza mipira ya kutenga au kujiepusha mipira ya faulo za karibu na eneo lao la 18 zisizokuwa na sababu, itawasaidia. All in all, naiona Simba ina nafasi ya kuweza kufuzu katika kundi hili na kuwapa raha wa Tanzania pamoja na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ametia hamasa kuhakikisha kwamba kila bao moja milioni 5.
Ni milioni 5 za.
Tena wametua, wamekuta hela huko huko walipofika, zimepelekwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa
Ndio. Hii ni kuonyesha jinsi gani kwamba hii ahadi watu wanaifanyia kazi. Yaani unashuka tu hata kupumzika hujapumzika unakutana nayo.
kabisa, na hela hiyo hapo. Kwa hiyo wao ni juu yao kujitengea kifurushi cha mamilioni ya kiasi gani pindi watakapocheza dhidi ya Vipers na Horoya.
Ndio.
Msisitizo, wao ndo wanajua zaidi, waonyeshe kwa vitendo uwanjani, sio haya maneno tu tunayosema, na naamini wanaweza kufanya hivyo.
Ndio. Sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Sana Ramadhani.
Shukran jazilan, shukran sana nawe pia.
Okay. Aya, asante sana.
Yes.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, pia amejaribu kueleza jinsi ambavyo anautazama na kuona mwenendo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na imepewa nafasi kubwa sana kwenye makaratasi, lakini pia lolote linaweza kutokea, kwa maana mpira wa miguu unachezwa kulingana na rekodi, lakini pia kulingana na mambo mengi kama Ramadhani Mbwaduke alivyojaribu kuelezea. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Nyuma kamera ni mshukuru kijana wangu makini kweli kweli, si mwingine bali ni Direct Allen TZA. Hakika ametisha, amefanya kazi kubwa. Mimi na Ramadhani Mbwaduke tumeonekana vizuri kweli kweli kupitia kipindi hiki cha michezo na burudani. Tukutane tena wakati mwingine, inatosha kusema bye bye.